Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natawakkalu alayhi wa nu'minu bihi na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ikhwata alkiram, watukufu Waislam na wale wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa darasa zetu hizi za sira. Kitabu ni Khulasatu Nuril Yaqin, na leo hii katika sira tunatazama sira nambari 32 inayobeba kichwa cha habari wafatu ammihi, kufa kwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliona katika sira iliyotangulia kifo cha Bibi Khadija na huzuni ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya utukufu wa Bibi Khadija ambaye alikuwa na heshima kubwa pale, na ilikuwa ni msaada wake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utetezi na katika nusra na katika hali kadha kadha. Na Bibi Khadija radhiallahu anha alikuwa na mchango mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tunamuona ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anafariki, anakufa mara tu baada ya kifo cha Bi Khadija. Na ami yake Mtume sallam alimlea Mtume sallam tangu alipokufa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamlea, akamkuza na akamlinda. Tumeona kule katika sira zilizotangulia huko kwamba walikuwa wanakwenda Makuraishi mara kadha wa kadha kumtaka ami yake amzuie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ami yake huyu bwana Abu Talib ndiye ambaye akimpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia endelea na mimi sitakuzuia, endelea na kazi yako. Lakini yeye tutaona alikufa vipi. Naam. Baada wafati Sayyidati Khadija, baada ya kufa Bibi Khadija binahwi shahri, kwa mfano wa mwezi mmoja, tufia ammuhu, alifeshwa au alikufa ami yake Abu Talib, bwana Abu Talib. Baada ya kufa Bi Khadija kwa mwezi mmoja tu hivi, mfano wa mwezi mmoja, tuufia ammuhu, alikufa ami yake Abu Talib, bwana Abu Talib. Fahazina alayhi rasul, akamhuzunikia juu yake Mtume sallam, akamhuzunikia Mtume sallam, rehma na amani juu yake. Mtume alipata huzuni sana kwa kifo cha huyu ami yake. Wasummiya dhalika al'am, na ukaitwa mwaka huo ama alhuzni, mwaka wa huzuni. Kwa nini ukaitwa mwaka wa huzuni? Li'annahu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam faqada fihi, aliwapoteza katika mwaka huo rauhahu, zaujahu. Hapo ametumia rauhahu, roho yake, yani mke wake, wa ammahu, na ami yake. Wa kana ammuhu, na alikuwa ami yake, ya'taqidu, anaitakidi, anauamini sidqa, ule ukweli, ma jaa bihi rasul, aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ammuhu, na alikuwa ami yake, ya'taqidu, anauamini sidqa ma jaa bihi rasul, ukweli aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa annahu, isipokuwa yeye, lam yantiq bishahada, hakutamka shahada, hakuwahi kuwa Muislamu mpaka anafariki, hajatamka shahada. Ila akhiri lahdhati min hayatihi, mpaka mwisho wa uhai wake. Illa annahu, isipokuwa yeye, lam yantiq bishahada, hakutamka shahada, ila akhiri lahdhati min hayatihi, mpaka mwisho wa uhai wake. Khaufan, akihofia yeye, khaufan, akihofia, min ta'yiri Quraishin, kebehi, kejeli za Makuraishi. Subhanallah, alikuwa anaogopa Makuraishi, ikiwa taslimu watamkejeli, watamdharau, na yeye ana hadhi pale, hakutaka kuipoteza hadhi yake na interest, maslahi yake. Huo ndio mtihani. Wafina, katika mwaka huo, unzila, ikateremshwa aya, innaka, hakika wewe Muhammad, la tahdi man ahbabta, humuongozi umtakaye, walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, yahdi man yashau, anamuongoza amtakaye. Aya ya Qur'ani ikateremka. Huzuni za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini ami yake hajawa Muislamu, hajasilimu? Mwenyezi Mungu akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, Hakika wewe humuongoa huyu mtakaye. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, yahdi man yashau, anamuongoa amtakaye. Fanasalullah. Haya maneno ni ya shekhe aliyeandika kitabu hichi, anasema fanasalullah, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu an yukhaffifa anhu, ampunguzie adhabu huyu ami yake, an yukhaffifa anhu, ampunguzie adhabu, maa baqiyati aqaribihi, pamoja na baki ya jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani juu yake, maa baqiyati aqaribihi, pamoja na baki ya jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Naam, hiyo ndio sira yetu nambari 32. Kuna asilatun, maswali. Mata tufia amu nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati gani alikufa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bimadha summiya dhalika al'am, uliitwaje mwaka huo? Bimadha summiya dhalika al'am, uliitwaje mwaka huo? Hal kana ammuhu ya'taqidu sidqa risalatihi? Hal kana ammuhu ya'taqidu sidqa risalatihi, je, ami yake Mtume alikuwa akiuamini ukweli wa utume wake? Limadha lam yantiq bishahadataini, ni kwa sababu gani hakutamka shahada mbili? Limadha lam yantiq bishahadataini, kwa nini hakutamka shahada mbili? Alkhulasatu, ufupisho. Kuna ufupisho hapa wa mistari miwili, mstari mmoja na nusu. Wa fi tilka sanati, na katika mwaka huo, mata ammuhu, alikufa ami yake Mtume Abu Talib, ambaye ni Abu Talib, wa huwa akbaru ansarihi, na yeye ndo alikuwa mkubwa wa kumnusuru Mtume. Wa huwa akbaru ansari, naye ndo mkubwa wa kumnusuru Mtume. Walam yuslim, hakusilimu, khashyata ta'iri qaumihi, kwa kuhofia kebehi za watu wake. Walam yuslim, hakusilimu, khashyata ta'iri qaumihi, kuhofia kebehi za watu wake. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikiliza darasa hizi na kunufaika nazo, na tumuombee dua anayefundisha, ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya, amuondoshe ria na kibri, na ajalie sadaka hii iwe yenye kuendelea na yenye kunufaisha kila pale ambapo tutapatia, na tunapokosea na kuteleza basi ni udhaifu wa kibinadamu, usahaulifu, pamoja na bahati mbaya ambazo hazikukusudiwa na kutegemewa. Wallahu a'lam, billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.